Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes, mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika yaani AFCON kwa mwaka 2023 ambao zitafanyika kule nchini Ivory Coast. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe akiwa wameongozana na afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo leo wamezungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa ni hamasa ya kuendelea kuhakikisha wananunua tiketi zote na kujaza ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ilivyokuwa na namna ambavyo mashabiki wameitikia. Taarifa ikufikie kwamba mara baada ya tiketi za mzunguko zote kufanikiwa kununuliwa, kesho mzunguko watu wataingia bure kwa sababu viingilio vyote vimeshalipiwa, na hivyo itakuwa ni kama hawana haja ya kulipia tena, na mageti yatafunguliwa kuanzia saa 6 mchana.
Shukran sana.
Umesikitika nini?
Naam, huyo ni Masanza. Ni ofisa habari huyo wa Singida Big, amewasilisha yale ya Singida Big Stars kwa maana ya kwamba wanachangia tiketi 100.
Bana ajitambulishe anakotoka alafu alete tiketi zake.
Mbona kaona tushtua hivi?
Hapana, ni kawaida Msofi.
Sawa. Jonathan, habari za wakati huu?
Nzuri kabisa. Habari za Dar es Salaam?
Salama kabisa. Bila shaka mimi nakufahamu kama Jonathan, lakini si vibaya sana wale ambao wanafuatilia Azam TV sasa hivi live wakafahamu zaidi, ukajitambulisha vizuri zaidi.
Mimi naitwa Jonathan Zakaria Machinga. Tunatoka huku Arusha, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Naam, naam.
Yeah.
Naam, karibu.
Ngoja tuunge juhudi za mama katika michezo kwenye grupu la Simba WhatsApp Ngorongoro.
Naam.
Tuchangie tiketi 100.
Naam.
Ili watu wakaweze kushangilia kesho wakati anapigwa Uganda.
Asante sana Jonathan kutoka Ngorongoro. Asante pia kwa mchango wenu wa hizo tiketi 100. Tutawapa utaratibu wa namna gani ya kuweza kuwasilisha.
Nashukuru sana. Nawapongeza kwa juhudi zenu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Naam, mdau huyo amechangia tena tiketi 100. Mzani kama umeelemea hivi.
Ndondondo si chururu.
Mzani lakini naona kama umelalia upande mmoja.
Lazima.
Mbona kama umechagua timu tayari?
Sijachagua timu, ndio kweli. Ndio kweli. Umeegemea upande mmoja mpaka sasa.
Wewe na bwana, endelee.
Ya, tunaendelea
Au mimi nipewe jukumu tu kumalizia hizi 9,000. Na tajiri asipopokea simu ndo tunanuniana mazima. Yaani unafiki mimi unaishia hapo. Basi unazidi mbele za watu.
Sawa, simu ziendelee kulia. Tupo kwenye jambo la nchi.
Mr. Shaban.
Ndio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ramadhani mubaraka.
Ramadhan Karim. Unazungumza moja kwa moja kupitia Azam TV na waandishi wa habari kwa ujumla.
Naam.
Sasa ni kuunganishe na afisa habari wa TFF ili uweze kujitambulisha vizuri unakotokea.
Naam.
Na utuambie kutoka taasisi yako unatuchangia tiketi ngapi ili Watanzania kesho twende tukamnyoe Uganda.
Naam.
Naam, habari za wakati huu?
Habari ni njema sana. Nyinyi mnaendeleaje huko?
Huku salama kabisa. Shaban Mwanga, pengine ungefahamisha jina la taasisi yako na kisha tuendelee zaidi.
Mimi naitwa Shabani Amiri Mwanga.
Naam.
Ni mkurugenzi wa City College of Health Ilala Campus na Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam.
Naam, kutokea huko
Ambacho kinatoa kozi za afya na ni mdau mkubwa wa mpira wa miguu.
Naam, naam.
Tunatoa kozi za diploma ya pharmacy, clinical medicine na medical laboratory pamoja na social work.
Naam, naam.
Mimi nimefarijika sana kupata simu kutoka kwenu.
Naam.
Nikiwa ni mmoja wa wahamasishaji wakubwa ambao wataifanya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho ujae na hatimaye kuweza kumdhibiti Uganda Cranes ili tuweze kusonga mbele katika mashindano ya kimataifa.
Naam, nashukuru sana. Mchango wako ni upi? Tiketi ngapi unatupatia?
Kwa wananchi wa kawaida nitawapatieni tiketi 100.
Naam.
Lakini kwa wanafunzi wote waliopo Dar es Salaam kwa maana ya City College of Health and Allied Science na Kilimanjaro Institute of Health and Allied Science, wao wote tutawalipia tiketi kwa wale ambao watahitaji kwenda uwanja wa Taifa.
Tunakushukuru sana.
Karibu sana,
Asante sana.
tukuwatakieni kila la heri.
Asante, asante sana. Kazi njema.
Asante, asante.
Naam, tiketi 100 zimetolewa, lakini pia vile vile anasema kwamba kwa wanafunzi wake wa vyuo vyake vyote, kama kuna ambaye anataka kwenda, manake watalipia tiketi nyingine za tofauti, manake hizi 100 hazigusi hizi. Kwa hiyo chuo kama kina wanafunzi 800 wote wanataka kwenda, manake kuna 800 nyingine huko, si ndio?
Ashindwi.
Huyu ulimwandaa vizuri kaka.
Eh?
Huyu ulimwandaa vizuri huyu. Kwa jumla ngapi hapo?
Leo tunampa vyeo gani? Ni karani, lakini pia
100, 2,
Ana process mpaka saa hizi 90 kwa 10 kaka.
300, 450.
sawa, tunaendelea kutazama tiketi ambazo zimechangiwa hapa.
Kwa ni 8,450.
8,450.
8,450 ndio tiketi ambazo mpaka sasa tumezipata.
Bado 550 kwenye zile 9,000.
Bado 550.
Sawa.
Na ukumbushie hapo ambacho amekigusia mzee wetu Azim Dewji, Amehamasisha pia makampuni mengine ambayo yangetamani kushiriki kwenye zoezi hili kununulia ticket wafanyakazi wao. Tumeona kwenye mechi za club makampuni tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti zimekuwa zikikata ticket kwa ajili ya wafanyakazi wao kuja kwenye mechi. Kwa hiyo watumie pia fursa hii sasa hivi hapa kuwasiliana Ndimbo kwa ajili ya kukata ticket kwa ajili ya wafanyakazi wao kuja uwanjani. Tayari huyu mzungumzaji aliyepita hapa anatoka wapi huyu Ahmed?
Ndani chuo cha afya Ilala campus.
Chuo cha Afya. Ameonyesha mfano, amenunulia Watanzania lakini pia na wanafunzi wake wote ambao wanataka kuja kwenye mchezo atawapatia tiketi. Kwa hiyo tiketi kama 500 kwa mujibu wa malengo ambayo tumejiwekea hapa. Tupigeni simu jamani, tumalize hili zoezi mapema sana tukajiandae kwa ajili ya siku ya kesho inshallah. Na lengo kubwa hapa ni kukusanya tiketi, alafu kazi ya kwenda uwanjani inabakia kwetu sisi wa Tanzania, si ndio bwana?
Naam.
Tiketi tayari watu wamehamasika, wamenunua kwa kiasi kikubwa sana, ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo kazi kubwa ibakia sisi wa Tanzania. Kesho inshallah mapema futari itapatikana pale pale kwa Mkapa, mnakuja mnafuturu. Bahati nzuri CAF nao ni waungwana, mechi imepelekwa mbele saa 2. Kwa hiyo tunaingia Benjamin Mkapa tukiwa tuko full na hakuna purukushani yoyote. Ulinzi pia nao utakuwa umeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo jukumu la kwetu sisi mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, tiketi kwa zaidi ya 90% zimenunuliwa. Sisi tunapambana tufanye 100% kabisa. Alafu mwisho afisa habari wa TFF kama alivyodokeza atawapa utaratibu wa jinsi ya kugawa tiketi kwa siku ya kesho, ili jukumu libakie sisi sasa kwenda kujaza. Itakuwa jambo la ajabu Ndimbo, tiketi zipo watu hamna. Hii itakuwa jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo tuwaambie watu wajiandae kesho kwa kiasi kikubwa tunawataka Benjamin Mkapa ijae.
Sahihi.